We Malevina. Haya vipi? Wewe umekuka moto muda mrefu tu hapa. Hapa bandike chungu, umeacha moto unaisha.
Lakini si nimekwambia tuvute vute muda kidogo mme wangu, tukipika tumepika.
Kuvuta muda. Unaweza kuvuta muda na kuuliza kamba yenyewe unakushinda kuvuta.
Lakini mbona unakuwa na gubu kiasi hicho siku hizi?
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Ah, alaikum salaam kwema?
Ah, nzuri tu.
Kamo.
Marhaba mama, hamjambo?
Hatujambo.
Eh, bandika chungu bwana, mimi njaa inauma bwana wewe. Ah. Mzee Singeli?
Na?
Samahani mara moja. Nilikuwa nakuomba mara moja. Za shamba mzee wangu.
Bwana, shamba sio kubaya baba.
Ndio.
Nashukuru.
Eh.
Usalama upo.
Pole sana.
Sijapoa bado ndugu yangu. Ndio dunia hii.
Na huwezi kupoa. Kwa sababu wewe mzee, cha kwanza uliweza kuwekeza kwenye elimu. Uliweza kumsomesha mtoto wa mdogo wako na ukamfanya kama kwako, ukamkombatia. Eh? Lakini cha kushangaza, yule yule mtoto ambao umemsomesha wewe, ulitoa nguvu zako wewe, amemchukua mzee wake kampeleka mjini, alafu wewe kakuacha unaaswa, unasota. Yaani kuna siku hapa nimekaa hapa, yaani hapa nimekaa kibazana na kuhesabia mzee jinsi unavyotembea kwa yale mashamba uliyouza wewe mzee. Sasa hivi yaani wewe ungetoka kuishi kitajiri. Kijiji kizima hiki tunakuita wewe sasa hivi mtajiri. Kwa sababu uliweza kuuza ile shamba lako la kule bondeni kule Ruvu kule.
Baba, umeniuliza vile umenichoma sana moyoni mwangu. Walisema kwamba damu nzito kuliko maji. Hapana, sio maji. Na sio tena nzito. Na uchungu nikikumbuka kiwanja cha kule cha Miswe. Kile kiwanja milioni 8 pale pana minazi pale. Nikauza pale. Lengo langu kumsomesha mtoto tu Doni afanikiwe, ndio na mimi nimeshafanikiwa. Lakini Doni kaja no. No.
Pole sana. Yaani kamchukua baba yake kampeleka mjini, wewe kakuacha hapa unaaswa.
No. Ndio nikasema kuzaa sikupata mwana kwetu.
Unateseka.
Mimi namwachia Mungu inshallah. Mimi nimeuza mashamba kwa ajili ya mwanangu Doni. Lengo langu akipata Doni ndio nimepata mimi. Doni wa kunyanyasa mie. Nimeuza lile shamba la Msua nikamaliza. Hela zile, lengo langu mwanangu asome, nikatoka nikaenda sasa kupambana na wanajeshi. Wanajeshi wakaja kule. Wakasema wewe mzee nini, wewe mzee gani? Hili shamba sio la kwako bwana. Hili shamba mali ya serikali. Wewe hapo unaanza kuanza sasa vifungasha, ondoka. Tupu tupu mimi kuchukua mibakola kule jeshini. Mzee vipi? Ambaye sio mzee vipi, mali yangu. Ambaye haiwezekani mzee. Hii sehemu ya jeshi kaondoka hapa sehemu ya wanajeshi. Ambaye mimi na mimi raia. Pamoja wanajeshi mimi raia, lakini hilo langu ambaye nikapambana mpaka nikafanikiwa. Leo Doni mimi vote nimepambana, Mungu hata akanisahau moja kwa moja. Kaja Doni kabeba babake. Jamaa. Mungu wangu. Mungu wangu. Oh. Namwachia Mungu tu yangu. Haki hata mpaka hapa ninaposema hili shamba la hapa la Msua hizo milioni 6 bora ningenunua bata tu nikatafuna, lakini nimeenda kununua upumbavu tu.
Laiti ingekuwa mtoto wako kumzaa wewe mwenyewe, ungemsomesha, angekukumbuka wewe.
Hata simu yenyewe sijapigiwa. Si simu, si barua.
Kweli? Kweli?
Jamaa.
Ah. Pole sana mzee wangu. Pole sana. Eh? Kweli kuna watu wanasema kusomesha tu, kuvuna. Ah, mzee wewe hujalamba kitu kwa yule mtoto, mimi nina imani hiyo. Hujalamba kitu. Huko mjini mzee. Juzi mke wangu hapa alikuja shoga yake kaja na simu kubwa ile. Naona watu wanakula bata kwa mlija. Yaani ile bata ile wanamlia kwa mlija. Yaani zile nyama zinapita kwenye mlija.
Sasa naona. Sasa kama hivyo mulija, mtu unakula mulija, unafonza, unakula mulija. Sasa sisi huku mulija ni ngogo. Kama unakula ngogo samaki ngogo. Na mimi nakula samaki tu ngogo ndio unafonza. Mimi naondoka baba.
Pole sana mzee wangu.
Nguvu yote sina mwili.
Basi baba.
Na mwisho yale nikuta mimi. Hata na nyinyi wenzangu msiatende hayo. Kusomesha sio kula. Jamaa.
Pole.
Mimi ndo akuvaa nguo kama hii fulana mpaka navaa nusu kitambaa hivi fulana kwa kama hii fulana nguo kama hii. Mimi mtu akuvaa nguo kama hii kweli mimi. Lakini kikumbuka sana dunia. Jamani Doni mwana. Haya mimi namwachia Mungu tu haki ya Mungu.
Sharifa. Sharifa.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mbona mpaka saa hizi hujaenda shule?
Ndio napanga panga madaftari nielekee shule.
Unapanga panga wakati jua linatoka nje, umeshachelewa. Haya. Shika hii hela shule.
Mama, hii hela haitoshi.
Unasemaje?
Hela hii haitoshi.
Shh. Beba begi, nenda shule. Na ole wako useme kwa babako kama nimekupa shilingi 1000, utaona ukirudi.
We Malevina.
Abe.
Ah, jamani mke wangu. Masaa kibao nakaa huko ndani, mimi nimetoka hapa nje kweli? Au unajipodoa? Wewe ni kwenye harusi tunaenda shamba mke wangu. Mbona kuna mambo mengi namna hiyo?
Hamna mume wangu, mwenzako mimi leo nimechoka.
Haya, tatizo nini?
Yaani nimechoka tu, yaani najisi kuchoka choka choka choka.
Au ndo kwa sababu ya hiyo mimba?
Mm.
Eh. Ah. Du. Hai hatari. Sasa kama ndo hivyo mke wangu, hao wenye mimba wote hao kama ndo hivyo basi wakafanya shughuli zao. Kama tatizo mimba kuumwa, basi atakuwa wafanye shughuli zao. Ah, mke wangu bwana, sio hivyo. Eh? Wale wazee wa zamani au wale akina mama wale walikuwa wazaa 7, 10, imepungua 12. Sasa wewe kweli mke wangu yule na huyo tu imechoka mwenzio kweli.
Lakini mme wangu, kila siku mimi sina kusindikiza. Leo mwenzako sijisikii vizuri. Mimi ningependa tu we uende. Kesho Mungu akipenda tutaenda wote.
Hata kama bwana. Mimi nilijua tu. Ili swala? Ah, nilijua. Nilijua tu. Muda wote umekaa mle ndani, hakuna hata ulichokuwa nakifanya. Nikajua kabisa hapa hamna mwendaji wa shamba. Nilijua. Sio kama nilikuwa sijijui. Nilijua. Nilijua tu embu.
Utaniumiza sasa.
Ndakuumiza sasa.
Kwa hiyo mume wangu utaniletea vibungu.
Ukachukue kama unaweza kuyapata.